Wakala wa usambazaji pembejeo za kilimo za ruzuku Novati Naningwa na wenzake watano wamekamatwa na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro kwa tuhuma za kuwalaghai wakulima kwa kuwapa shilingi 5,000 na kuwasainisha kuwa wamewapatia seti tatu za pembejeo za ruzuku za kilimo.
Katika tuhuma hizi wapo watendaji wa serikali ambao ni afisa mtendaji wa kata ya Kichangani Mansidi Goha na afisa mtendaji wa kijiji cha Kichangani Regaba ya Gharika ambao wamekimbia na wanatafutwa ili kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wanadaiwa kushirikiana na wakala huyo aliyepewa tenda ya kusambaza pembejeo kwenye kata tatu za Lupilo, Kichangani na Namilola wilayani humo. Mkuu wa wilaya ya Ulanga Christine Mdeme anasema wakala huyo alipewa tenda ya kusambaza pembejeo zenye thamani ya shilingi milioni 120 kwenye kata tatu. Badala ya kupeleka pembejeo, amekwenda kwa baadhi ya wakulima na kuwapa shilingi 5,000 ili wasaini kuwa wamepata seti zote tatu za pembejeo kwa maana ya mbegu, mbolea ya kupandia na kukuzia, na kuwataja waliokamatwa kuwa ni Ponsius Chanja, Christopher Bonella, Kichangi Musa, Rashid Msasa ambao ni wafanyakazi wa wakala huyo na wakala ambaye ni Novatus Naningwa.
Wanarudisha juhudi za serikali za kuwataka wananchi waweze kuingia katika kilimo cha kisasa, waweze kuvuna mazao mengi na kujikwamua kiuchumi na kujikinga na njaa. Hivyo natoa wito kwa wananchi, hebu tuwe na uchungu na fedha ya serikali. Tusikubali kudanganyika kwa kupewa fedha kidogo ili yule wakala apewe fedha nyingi. Kwa mawakala wote ambao wamepewa kazi ya kusambaza pembejeo katika wilaya ya Ulanga, wasijihusishe na tabia ya kudanganya serikali na kuwarubuni wananchi kwa kuwapa fedha kidogo ili waonekane kama wamewapa pembejeo. Tutasitisha mikataba yao, tutawakamata na tutawafikisha mahakamani.
Lina athari kubwa katika tija ya kilimo, kwa maana ya kwamba kipindi tulichokuwa nacho sasa ni kipindi cha msimu wa kilimo.
Wilaya ya Ulanga ina vijiji 59 na kata 21 ambapo ilipata vocha za ruzuku za pembejeo za kilimo 13,000 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuwawezesha wakulima. Kutoka Ulanga mkoani Morogoro, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.